Kote ulimwenguni watu wamejitokeza kuaga mwaka 2023 na kuualika mwaka 2024. Nchini Kenya, Wakenya hawakuachwa nyuma, si Mombasa, Kilifi, Nairobi na hata Kericho. Wakenya walijivinjari kwa matumaini ya mwanzo mpya kwa taifa la Kenya, hususan kiuchumi, kwani gharama ya maisha inazidi kupanda na shilingi ya Kenya ikishuka thamani. Wakenya walisherehekea katika sehemu za vilaji vileo kwa kutizama fataki, huku waumini wakikesha kanisani. Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Vifijo na nderemo vilipaa hewani kuualika mwaka mpya, shamra shamra zikinoga, Wakenya wamejivinjari kote nchini kukaribisha mwaka 2024. Si kwa vileo, vilaji na fataki, Wakenya walijitolea vilivyo kupoesha roho zao. Kaunti ya Kilifi nao wakijivinjari katika eneo la Buntwani jijini Malindi.
Tutarajia mengi mazuri, kama barabara zimalizwa kutengenezwa, kama sisi mayouth tupate mabiashara ndogo ndogo.
Kituo kikuu cha kutizama fataki mjini Nairobi kilikuwa katika jengo la UAP, jengo la biashara la Garden City pamoja na jengo lile la KICC. Hata hivyo, sherehe iliingia doa baada ya jengo la UAP kushika moto katika ghorofa lake la juu. Moto huo ulidhibitiwa haraka, wengi wakihusisha chanzo cha moto huo na fataki zilizokuwa zikirushwa kutoka kwa jengo hili. Waumini nao wakikesha kanisani kualika mwaka mpya kwa maombi. Itakumbukwa kwamba mwaka 2023 ni mwaka uliokuwa mgumu kwa Wakenya wengi, kwani gharama ya maisha ilikuwa ikipanda maradufu kila mwezi,
People are complaining, they have nothing to eat and so forth. There are so many taxes. They're going to reduce taxes. Me, at my age, I'm being taxed house. Where will I get the house at my age? I am 65.
wengi wakitarajia kupata afueni mwaka huu.
Hanging there. Things are tough, but things are tough everywhere. So we keep on pushing.
Licha ya Wakenya kusherehekea mwaka mpya, wazazi wengi wanakosa usingizi kwa kufikiria karo za shule, wengi wakihofia kujivinjari na kumaliza hela zao kabla mwaka kuanza, shule nyingi zikitarajiwa kufunguliwa Januari tarehe 8.
Lakini mujue msikule yote, school fees ni next week, ni kubaya, imeumana.
Wakenya wakilazimika kubakia na matumaini tu, matumaini kuwa huenda mwaka huu ukawa na afueni kuliko mwaka jana. Husna Mohamed Hassan, KTN News, Nairobi.
Shukran sana Husna Mohamed. Kama ulivyosikia ushauri kutoka kwa mmoja wa wale ambao wamehojiwa, ukipiga sherehe piga kidogo kidogo, usisahau kuna karo wiki ijayo. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo.